Hiyo mambo vipi, call me Kamboni, you know what? See, right now tuko kipande fulani hivi cha Magumchira, tumekuja kupiga story na wanaitwa wa bodaboda, wanaitwa Msaani. Kitaa kinazungumza nini kuhusu mwaka 2022 na huu hapa ni mwaka 2023. Kitaa kimejipangaje? Tunataka tujue story za wana wao wamejipangaje kwenye kitaa chao. Eh bwana, usibanduke, ni Masasi One Online TV, twende kusikize wadau wa mtaa. Wanangu hapa, yeye ataniambia majina yake afu ataniambia kisanga gani ambacho amekutana nacho mwaka 2022. Eh bwana, mambo vipi?
Kama Shafi Hussein.
Kwa majina Shafi Hussein. Eh bwana, nataka niambie mwaka 2022 ule tunaumaliza pap, tumeuanza mpaka tunaumaliza. Jambo gani ni kwenye kichwa chako unasema that is not fair mwanangu?
Mwangu jambo yani mwaka 2022 kwangu mimi ndio mwaka nilikuwa sielewi hata kidogo yani.
Kivipi sasa tufungukie?
Yaani kwamba nilikuwa sielewi kivipi? Yaani maisha kwangu yani kwa kwanza mwaka mgumu afu hela ngumu, yani sikuwa sipati hata hela, unajua eh? Yaani kwa sielewi changamoto kibao nimepitia, si unajua?
Kwa mwaka umejipangaje?
Nimejipanga kama hivyo kupambana nazo changamoto, tumuombe Mungu abless, ila si unajua tena.
Kwa hiyo nataka niambie kwenye mwaka ule 2022 pa benki yako ilikuwa na shilingi ngapi?
Baba, yani ndio maana kwamba nilikuwa sielewi, yani kwa hamna
Wewe tuambie tu kwenye pa benki yako ilikuwa kuna labda milioni 2 au 50,000.
Mbili, hiyo 10,000 ilikuwa mtihani, nilikuwa sielewi, kwa hamna kitu yani kifupi.
Kwa hiyo mwanangu nataka niambie mwaka 2022 pa benki yako balaa empty kabisa.
Yaani kifupi 2022 mimi nimefeli, yani mwaka huu nimefeli, kwa mwaka huu ndio Mungu abless napambana kisema.
Unavyouona tulivyofungua mwaka pa benki itajaa pesa.
Mwaka hapa. Mungu anaweza akabless mambo akaenda fresh hivyo anatoka ishara mama.
Tuseme shawa. E bwana, mwanangu anasema wewe mwaka sio swala. Hebu ngoja tumsikize mwanetu bwana kwa majina afu tunaangalia kamera pale.
Yes, kwa jina naitwa Zadi Dickson.
Yes, Zawadi Dickson. Eh bwana, nataka nijue mwaka 2022 yani kwa kweli tukio gani ambalo ulikuwa kubwa ambako ukasema that is not fair mwanangu mwaka huu.
2022 bwana wangu. Vigumu, vigumu sana.
Eh?
Vigumu sana 2022.
Sawa, tukiachana na ugumu, yani kuna ile tukio la kijamii hivi mtaani mtaani lilitokea so fulani yani mtikasi zile pale vile kwa mtaani yani.
Da, kimtaani.
Yeah.
Je, kulitokea issue moja kubwa sana
Tusanue.
ambaye sijawahi kutokea hata siku moja.
Tusanue mwanangu, watu wapate kuifahamu pale mwaka 2022 jambo gani lilitokea mwanetu?
Da, shehe kukaa ndani mwanangu.
Ulikaa ndani. Sababu kwa nini babu?
Sababu mipango tu ya site.
Yeah, ilikuwaje sasa ndio tusanue.
Nondo zilipotea nondo kama 27 hivi, thamani kama milioni 1 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukawekwa ndani. Kwa hiyo mpango kumbe ulikuwa umepigwa tu na watu tu baadhi. Baada ya kuchunguza chunguza hapa na pale, tukabidi tutoke.
Kabla mtoke. Kazi ya bodaboda umeanza mwaka gani mwanangu?
Da, kazi ya bodaboda nimeanza 2017.
Kwa hiyo unapiga mishe ngapi?
Mimi hapa nilipo mwenyewe mjenzi, nilipo mwenyewe kama hivi bodaboda, kama sina kazi na kwa maana bodaboda.
Kijiwe chako cha kwanza kabisa ni ile papo unachukua pikipiki unaenda kijiweni kilikuwa kipi?
Kuna kijiwe kinaitwa Kashmiri hapo juu hapo.
Kashmiri. Hebu nipe sasa ile feelings ya kwanza unatoka nyumbani ile na bodaboda ile unasema nenda kijiweni ilikuwaje yani?
Halo.
Ilikuwaje?
Nilipata ajali moja hivi, nilipata abiria, nilipata ajali.
Yaani siku ya kwanza the first time ile.
Ya kwanza nilipata ajali.
Eh bwana usiniambie.
Afu yule abiria alikuwa na chuo nini, aliambia nimkimbize, nimwaishe chuo.
Kwa hiyo yani unamwaisha kwa hiyo baada ya kupata ajali ukarudi kijiweni au uliamua kusikiza kidogo kusikilizia?
Baada ya kupata ajali pale, sio mawenge mawenge na mimi nilikuwa ngende kini chombo nini.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na jamaa wangu ambaye tunakaa naye kijiweni ananifahamu, akaja kunisaidia hapa kuchukua pikipiki yangu akaniweka pembeni. Baada ya kutoka hapo akaanza kunikokotea pikipiki yangu mpaka gereji. Kwa gereji pikipiki yangu unajua siku ya kwanza ndio hivyo.
Yeah.
Nikaenda kulala nikamwacha pale fundi mpaka baadaye jioni jioni.
Kwa mwaka ambao umepita mwaka 2022 kwenye power bank yako save kama shilingi ngapi?
2022. 2022 kaka. Siwezi kufahamu maana ilikuwa hela yenyewe inaingia na kutoka.
Inaingia na kutoka. Bwana hela ilikuwa inaingia na kutoka, sio mbaya. Kuna wanangu pale kwenye draft nataka nimtafute. Kuna mwanangu hapa ameongezeka. Bwana mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Bwana nasikia nakuita mtu mbadi, kwa nini?
Kawaida tu, sijua majina ya kijiweni
Kawaida? Amna, unajua mtu anapewa jina kulingana na zile matukio yake mtaani nini na nini. Wewe kwa nini unakuita mtu mbadi?
kwa sababu ni mpambanaji.
Pambanaji.
Yeah.
Unataka niambie mwaka 2022 wewe umepambania nini mpaka sasa? Toka umeanza mpaka umeisha mwaka 2022.
Da, kiukweli nimepambana vitu vingi sana.
Na kimoja hapo mwanangu pale ambaye yupo mtaani kiumomo amechili ili kesho na kesho kutwa naye apambane sasa. Tumkareji mwanetu pale.
Kikubwa ni kwamba 2022 nimepambana vitu ambavyo nilivyokuwa sina navyo.
Na kama
Kama sikuwa na kitanda, godoro, ya vitu hivyo.
Yeah. Kwa mwaka 2022 nini tumeweka ndani.
Ya tumefight hivyo.
Sawa, kuna mwanangu alilalamika mwaka mgumu, lakini kwa kweli mimi nahisi kama uliona kama kidogo kuna unafuu fulani, si ndio?
Hamna, hakuna wanafuu wote, ni maisha siku zote ndo yalivyo, yani kujipanga.
Kujipanga uongo.
Kitu ambacho ukiwa na nia nacho siku zote huwezi ukashindwa.
Yeah. Okay. Sasa nataka uniambie mwaka 2022 tukio gani ambalo wale kimtani mtaani nini ambalo wewe hutolisahau yani?
Aso sana aso.
So tupe aso moja ambayo umekutana nayo mpaka ukasema dai hii hapa sio poa.
Yeah. Si unajua si kazi zetu hizi, ya kuna watu ambao wanapenda sana kudharau kazi za wenzao.
Yeah. Yeah.
Na unaweza ukampakia mtu hapa ukaenda sehemu nayo mbali. Isitoshe kulipana tena yenyewe kaja kuwa changamoto, kaja yani akawa anakupangia yeye bei, si unaelewa?
Yeah. Niambie abiria wako ambaye alikupa hela nyingi alikupa shilingi ngapi?
Mwaka jana abiria wangu ambaye alinipa hela nyingi,
Mwaka jana hiyo. Mpaka ukasema huyu.
yani nilienda naye sio mbali, ila kwa vile nilimtajia bei na tukafika mwafaka, ilikuwa ni 35,000 Mangaka.
Sasa ndio mlienda wapi? Mangaka.
Yeah.
Bwana ulitusua, utoboa.
Hamna, kawaida tu.
Kwa hiyo kwa mwaka jana kwenye power bank yako ulikuwa kama umesave shilingi ngapi hivi? 50,000, 200,000, 300,000 hivi. Kabla tuingie mwaka huu.
Kiukweli, yani kiukweli siwezi nikasema ilikuwa shilingi ngapi, maana kwa sababu si unajua saizi tunawekeza, yani si vijana tuweze kukaa na hela.
Yeah.
Kiukweli tunawekeza, yani kama unataka kitu fulani unaenda kuwekeza labda sehemu zenye godoro hivyo mdogo mdogo mpaka unamaliza.
Mwaka huu unamwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani anataka kujishughulisha, amekaa tu afa na ndoto kibao yani?
Mwanangu huyo hizo ndoto zitabaki kuishia njiani tu.
Kwa hiyo tunamwambia nini neno moja kwa hiyo?
Neno moja kwake ndugu yangu, inabidi upambane, utafute yani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachoshindikana ukiwa na nia nacho.
Yeah. Yeah.
Fight.
Nimekubali hizo lawama, ukimwona mwambieni, kama kuna kosa nisamee, tena mwambieni asiwaze kutoroka areje. My baby I'm Solia, oh Solia, my baby I'm Solia, oh Solia.
Bwana mwambie hii ya kwako wewe au mwambie ya Diamond?
Hiyo ya kwangu mimi
Ya kwako wewe mwenyewe umetunga mwaka gani?
2022.
Mimi nashangaa kwa umemkopi Diamond au Diamond kakukopi wewe? Na Diamond naye kamwambie.
Inawezekana na hela tunazungumzia tofauti.
Tofauti bwana, umesema umeiandika, unamsha rekodi kabisa imetoka mwaka 2022.
Ndio.
Hivi mwaka 2022 kwa kweli tukio gani huwezi kulisahau?
2022 tukio ambalo sijalisahau. Ni ngumu, siwezi kaelezea.
Kwa nini ni gumu wake uko wapi yani? Kwa sababu mimi mwaka 2022 kama siwezi kusahau ni siku ambayo nilienda kuiba nyama afu nikaungua mwanangu, siwezi kusahau. Wewe ni lipi ambalo huwezi kusahau mshikaji wangu?
Tukio ambalo mimi siwezi nikasahau 2022, fanya tukio gani?
Yeah.
Nilipeleka ofisini.
Ofisini. Ilikuwaje yani?
Ofisini nilimpiga mtoto wa mtu.
Yeah. Ilikuwaje mpaka umpige? Najua wewe sio chiki chako kutokea tukampiga, kuna namna alikufanya. Ilikuwaje?
Ni mtoto wa kike ila sema alizingua.
Sasa ndio tunataka tujue alizingua nini. Mimi kesho kuta nikimwona hapa kazingua nipite hivi nisimpige nisiende ofisini. Yaani unajua tunasaidiana, tunaishi kwa kusaidiana. Yaani wewe kutokea mimi najifunza kupitia wewe, unaelewa?
Yes, of course.
Yeah, tena.
Yule binti nilikuwa na share naye.
Okay, yeah, for sure tumeshaelewa ni
Ila anasema katika mazingira fulani yeye alitokea akasafiri. Sasa katika kusafiri ikawa akinicheki anipati. Aliporudi akaniuliza vipi, mbona nikikucheki haupo kwenye line? Nikamwambia simu mimi imezingua.
Yeah.
Akaniambia basi poa, subiri niletee hiyo simu yako, mimi nitakupa hii ya kwangu. Hiyo nikaitengeneze, wewe unaitumia hii kwanza.
Yeah.
Ikiwa fresh nakuletea simu yako.
Yeah.
Akachukua ile simu akatembea. Ila ya kwake hakunipa kwa muda ule. Ya, akaenda nazo zote. Mimi nikawa nasubiri marejesho ya ile simu yangu irudi. Nimesubiri, nimesubiri, ila ile simu hakuirudisha. Hatua za mwisho mimi nikaenda kudai ile simu. Nigie simu yangu, ikawa simu hataki kutoa.
Yeah.
Tukazungumza sana yani.
No. Naelewa.
Tukaanza taratibu hadi hatua za mwisho tukapandisha moli kama hivyo.
Yeah, okay.
Nikamtwanga yani.
Ndo kaingia studio akamwambia I'm sorry.
Hapana, hiyo sio kwa ajili yake.
Bado tuseme.
Hamna, sio.
Bwana, kwenye mwaka 2022 yani kwenye power bank yako umeweka kama shilingi ngapi mpaka saizi?
Hakuna hela yoyote kabisa.
Hakuna hela yoyote kabisa ni. Da, kwa wangu mwaka kapita hiyo. Mwaka huu tumejipangaje sasa?
Umepita.
Kuhakikisha pa benki inajaa fedha.
Hata nilivyojipanga hata sielewi, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mungu mwenyewe anajua. Eh bwana, kuna mwanangu hapa ngoja nipige na historia just kwa kidogo kwa hivi. Eh bwana, wewe umesema nao unaimba vile.
Msimpe.
Uimbe unafanya nini sasa mwana? Harakati gani ambazo unapiga kitani?
Na boda tu.
Boda huko. Eh bwana, kwenye mwaka 2022 yani mwana tukatusanua alizingwana mtu wa kike nini? Ila baadaye mambo yakakaa sawa baada ya kufika ofisini. Wewe tukio gani ambalo huwezi kuisahau yani?
Mtu wa basi ulisahau.
Yeah.
Kuhusu yangu na pikipiki basi.
Wewe?
Kuhusu pikipiki tu basi.
Kwa nini?
Isha pikipiki tu.
Kurusha?
Ishu.
Pikipiki ilikuwaje? Mtu sanue kwanza mwanetu.
Yaani kama kitaka kunipola pikipiki yani.
Unataka kuboa yani ilikuwaje? Sasa tusimulie yani ilikuwaje, ulikuja kijiweni yani simulie sio gani siku hiyo ilikuwaje kwako yani?
Amna, alinipigia tu simu tu, yale kwa mtaani tu akanipigia simu.
Unamjua yani?
Namjua. Nifuate mazingira fulani ndio hivyo. Kumbe mzee akaniplania.
Kwa hiyo tekniki zake ambazo ulikuwa unasema sasa ndio kunipoa pikipiki ilikuwaje? Maana najua naamini ulimpakia, si ndio?
Yeah.
Katika drive ndo anataka sasa niambie ulihisi vipi, ilikuwaje kwaje, alianzaje sasa tukio lake akatenda ili mwanetu mwingine ambaye boda boda.
Sikuweza kuhisi kwa sababu alikuwa mwanangu sana, sikutegemea kwamba itatokea ni issue kama hiyo. Alikuwa nimemchukua akaniambia nimpeleke kwa mwanamke, kwa demu wake, unaona? Kwa demu wake wapi kule Mtandi shule mpya kule.
Yeah.
Unaona? Basi tumefika kule akaniambia, sikiliza. Tupake kwanza hapa hapa kwa tusiende. Maana demu mwenyewe ana kama mazingira pale, kwa hiyo tusikilize kwanza hapa ni chati naye kwanza.
Yeah.
Na siwe kwa anatumia kwangu mimi, unaona? Ya kwa sana yule demu yule. Amchati chati, tumeganda sana pale, nikamwambia mwanangu, unajua tumeganda sana hapa, afu demu mwenyewe inaonekana anazingua atokei, kwa mavipi tuondoke basi. Akasema hamna, tusubirie kidogo kwanza. Kweli mimi kwa vile mwanangu nikamsikilizia kama dakika 3 hivi, unaona. Mwisho wa siku mchati naye kama dakika 5 zimepita, kale nilisema nakusikiliza kama dakika 3 hivi. Kwa dakika 3 zimepita, unakaa wewe mwanangu, sasa mimi nimeshindwa. Tuondoke. Akaniambia fresh. Maana yake mizunguko tu alikuwa anaendesha yeye. Mizunguko yote alikuwa mtu amenipakiza. Nikamwambia wewe tuondoke. Akaniambia aje sasa hivi nipakie wewe.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nikamwambia fresh.
Yeah.
Akaniambia nige kwa simu yako, ndio hiyo simu yangu mimi haichukue, maana gani nikabidhi. Baadaye akaniambia wewe nige kwa simu yako wewe. Nikamwambia simu mimi sikupatii. Unaona? Yaani sijui ilikuwaje sijui. Nikamkatalia kabisa simu kuchukua yeye. Basi hii simu akaniambia fresh chukua, nimechukua nikatia mfukoni, unaona?
Yeah.
Tukaondoka zetu. Ataka nitie sijui gia ya tatu, unaona? Nikasikia kisu cha ubao Mimi pale chini, unaona?
Ambao.
Kuanguka chini mwenzangu sasa alijiandaa, unaona? Mwenzangu alijiandaa. Baada ya kunichoma kisu yeye akaruka, akabiruka afu akanipush fulani hivi, unaona? Basi mimi nikaanguka nikadondoka pale chini, yeye kuelekea pikipiki akatembea, unaona? Alivyotembea basi, yani kwa bahati nzuri mazingira pale kuna nyumba pale ilikuwepo, nikawa nimejikongoja fulani nikaenda kuomba msaada pale. Unaona? Nikakuta vijana kama watatu hivi, unaona? Kwa kweli wale wazee vijana wale kulikuwa na pikipiki yao ndani mle. Wakatoa pikipiki yao ndani wakaenda kijiweni, kijiwe cha pale Mtandi pale.
Yeah.
Unaona? Basi walivyoenda pale wasema wale wazee, kuna boda kule mwanangu amechomwa kisu kule, unaona? Basi bahati nzuri wazee twendeni twendeni. Kuja pale kwa bahati nzuri wengine wakawa wananijua. Unaona unyamani kufanyia nani? Mtu fulani, mtu fulani. Unaona? Jauje kwa maili 6, unaona? Basi wakaenda mpaka kule. Wakaenda hadi kwa bosi wangu, wakamuelezea, wakaenda kwao kwa dogo wakumkuta. Unaona? Kumbe dogo ashatembea zamani huko wapi Newala huko.
Yeah, okay.
Kumbe alivyonipa pikipiki akamelekea hivi, akwenda kwao maili 6. Akaenda Newala. Ndo basi kwa bahati nzuri usiku ndo bosi wangu anitumia message, oya pikipiki imeonekana vijiji vya Newala huko. No, nikamwambia kwa hiyo dogo mwenyewe, sema dogo ndo hatujamuona. Ila pikipiki imeonekana.
Wakati mwanao anakupigia simu sasa umfuate umpeke kwa mtu wake, ilikuwa mida saa ngapi yani usiku saa ngapi ambapo tukio limetokea?
Ilikuwa majira saa 2 kasoro hivi.
Usiku yani, jioni fulani hivi. Okay.
Tumezunguka zunguka, tukio kanifanya majira kama saa 4 hivi.
Sana, okay.
Yaani tumepiga mizunguko, tumeenda hivi, tumeenda hivi, tumeenda hivi, hatua ya mwisho ndio huko. Huko tulienda majira kama saa 4 hivi ya usiku.
Sana. Bwana, kwa kutokana na tukio hilo ambalo limekutokea mwanangu, kwanza nikupe pole. Alafu pili, kutokana na tukio hilo ambalo limetokea, mteja wa muda gani ikifika ni majira fulani huwezi kupakia kabisa hata kama ana shilingi ngapi yani?
Yeah. Yaani kwa sasa hivi ikifika saa 1 yangu inapaki chombo.
Unapaki chombo.
Yaani ikifika saa 1 tu sina mudi yote ya kuagua.
Mteja gani ambaye unaweza kumtilia mashaka akija kijiweni akitaka pikipiki? Kwa maana ya kwanza bado anakuja umjue, lakini kulingana na mazingira yake akawa anaongea zile anavyohitaji chombo, wewe unaweza kumtilia mashaka mteja aina gani?
Mteja ambaye anaongea sana au anaweza kuambia oya, kwa mfano nipeleke kwa Adamu. Oya, au kama vipi, au basi utanipeleka maeneo fulani, au ukienda kwa Adamu anaweza akafika pale anaingia ndani fasta, oya, au basi nimegairi tuanze tu sehemu fulani. Na kule naye mkifika au kabla mjafika, oya, au basi huko tusiende, twende maeneo fulani. Abiria kama huyo.
Umtage kabisa. Ruti ya shilingi ngapi? Yani unasema mteja huyu akizidi sana, mimi bwana ruti yangu mwisho 2000, 3000, 4000, 5000, akizidi 10,000 mimi siendi. Ruti ya shilingi ngapi kikomo chako wewe? Yaani umbali wa kiasi gani huwezi kwenda?
Kwa mazingira kwamba ya usiku au muda wote.
Muda wote ule tupige. Maana siku zote saa moja umeshabaki. Tufanye muda wote mchana. Yaani mbona nikaja mimi bwana na 60,000 pekee mtamba swala.
Hapo. Alafu
Amaki hapo kwanza ucheke.
kwanza nicheke kwanza.
Bwana, tutoke kwenye mwaka 2022, matukio yametukuta, Mungu ametubless, tumemuona mwaka 2023, nasema amina.
Ya ndio, amina.
Yeah. Mwaka 2023 tumejipangaje sasa?
Mwaka huu tumejipanga, tutapambana.
Bwana, kuna kijana yuko nyumbani hataki kujishughulisha, tunamwambia nini?
Yapo na yapambana. Tunajua maisha sasa hivi ni kupambana. Unaona?
Bwana, SLP ni neno la Kiswahili. Kwa Kiingereza ni mwezi wa ngapi? Wa tatu, wa nne, wa tano?
Nini?
SLP ni mwezi wa tatu, wa nne, wa tano. Nini neno la Kiswahili la kawaida ambalo tunalifahamu? Mwezi wa ngapi? Wa tatu, wa nne, wa tano?
Na kama wanne.
Wa nne. Bwana fresh, mimi niko na mwanangu. Bwana, mwaka 2022 imetokea tukio fulani hivi. Sio zuri sana. Mimi naomba nashauri Tanzania wenzangu ama tukio kwa bodaboda, mtu jaribu kuona kama ni vijana. Alafu bodaboda unajua ni kazi kama kazi zingine, tusiwachukulie poa sana.